Itakumbukwa Agosti 14 mwaka 2021 wakuu wawili wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye ni Albert Msando pamoja na mkuu wa wilaya ya Ulanga ambaye ni Ngolo Malenya walipata ajali katika eneo la Dakawa wakiwa katika ziara na waziri mkuu, na baada ya ajali ile walisafirishwa kuletwa hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Na sisi Wasafi Media tumefika hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na tukapata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye ni Albert Msando kwa ajili ya kujua hali yake inaendeleaje baada ya kuletwa katika hospitali hii kwa ajili ya matibabu. Mimi naitwa Hamisi Mguta na nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu. Pole sana mheshimiwa.
Nashukuru, asante sana. Nashukuru pia kwa kunitembelea. Yeah, mi niko salama, naendelea vizuri. Kama unavyoniona niko naendelea na matibabu hospitali. Toka Jumamosi baada ya ajali tulifika hapa, tumepokelewa vizuri. Tumepata huduma zote muhimu na sasa hivi afya inaendelea kuimarika. Yeah, bahati nzuri madaktari wametupokea, wametuhudumia vizuri sana. Huduma ni nzuri kwa kweli kama unavyoona. Nimepata matibabu, namshukuru Mungu.
Okay. Lakini kikubwa kinachosumbua kwa sasa ni nini, na pindi ulipofika hapa tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Nilikuwa nimepata displacement usoni kwenye mifupa midogo ya uso. Kwa hiyo na kuna damu ilikuwa imevimbia. Pia nimepata mshtuko kwenye mkono, kuna fracture, nasubiria taarifa ya x-ray ambayo itaonyesha extent ya maumivu ya kuumia kwangu. Kwa hiyo hayo ndio vitu ambavyo madaktari walikuwa wanavitibu. Lakini mpaka sasa hivi wameshakamilisha kwa asilimia kubwa, kwa sababu jana niliingia nikafanya procedure ya kunyoshwa hiyo mifupa na imenyoka vizuri. Tunaweza kuzungumza, naweza kula chakula kilaini kama unavyoniona. Na nichukue pia nafasi hii pia kuwashukuru sana madaktari kwa huduma ambayo wamenipatia so far, kwa sababu ni kwa jitihada zao ndio maana nimeweza pia kupata nafuu kwa haraka.
Wakati unafika hapa hospitali ulikuwa hauwezi kupata chakula hata kilaini kama unavyosema sasa hivi unakula chakula kilaini?
Yeah, kwa sababu nilikuwa na maumivu, nilikuwa naweza lakini kwa tabu. Lakini sasa baada ya kuhudumiwa jana na kila kitu nimepata improvement kubwa zaidi. Yeah.
Okay.
Ndio.
Labda kama unakumbuka utueleze kwenye ajali ilikuwaje, kwa sababu wengi wanasikia tu mheshimiwa amepata ajali na wengine, lakini hawafahamu ilikuwaje kwenye ajali. Kama unakumbuka chochote ilikuwaje?
Tulikuwa tuko kwenye msafara wa waziri mkuu. Kwa bahati mbaya sisi magari yetu yalikuwa yako nyuma baada ya msafara wa waziri mkuu umetangulia, kwa sababu tulikuwa tunatoka kwenye ukaguzi wa miradi. Kwa wakati mimi na madisi wengine ambao walikuwa wananifuata nyuma tunajaribu ku catch up na msafara mbele, gari nyingine zilikuwa zimeruhusiwa kuelekea upande wa Dodoma. Kwa sisi tunaenda kuungana na msafara na wao wanakuja. Kwa hiyo ndio ajali ilipotokea, tukakutana na ile head on collision ya zile gari kama ulivyokuwa umeona. Hicho ndio kilichokuwa kimetokea.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Asante sana, nawashukuru. Nawashukuru pia kwa kuja. Nawashukuru wote ambao wananiombea, nawashukuru madaktari, watumishi, manesi ambao tuko nao wananihudumia hapa, na naamini Mungu atawabariki kwa jitihada walizozitumia kuturudisha kwenye afya njema. Asante.
Lakini ulizungumzia swala la X-ray kwamba unasubiri majibu ya X-ray. Ni lini ulipata hii huduma ya X-ray na unatarajia ni lini utapata majibu yake?
Leo majibu yako tayari, nasubiri tu daktari aje anisomee, kwa sababu mwanzoni walivyonifanyia hapa nilikuwa nimewekea POP. Kwa waliliacha kwanza ili nipate afadhali, kwa wamelitoa wakapiga tena x-ray upya ili kujiridhisha, kwa sababu ni katika ile hatua za kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa. Yeah.
Lakini kama kutembea kutoka labda kwenda hapa na pale, ushaanza kufanya mazoezi.
Yeah, naweza kutembea, natoka nje na wasalimia wagonjwa wengine, napita naonana nao, kwa niko vizuri. Yeah. Asante.
Shukrani na pole sana.
Asante sana, nashukuru sana.